Ndakwa apite, lazima George Natembeya awekwe ndani. Sasa Seth Panyako, hiyo election ilifanyika hapo, ilikuwa tu lazima Ndagu apite ndio Seth Panyako anguke, lakini si mtoto wetu aliwekwa ndani ndio akapita. Sasa tutaendelea kutusiwa vile wengine wamekuja hapa wanatutusi wakisema Farouk Kibet ati ndio kingpin ya Waluhya. Hii madharau ndio tunataka kukomesha watoto wetu. Na munisikie mzuri, omanye abantu abandi sabawilanga ta. Kuna mtu alikuwa anajiita huko Papa wa Roma, Roma, Roma. Hapo kwa mlango yake ndio tulinyonga saa yuko. Na mwenye amenyonga ni huyo George Natembeya tu. Ati Musalia, Musalia aheshimiwe. Wendeni mwambie huyo jamaa atafute chama. Chama ni ya Wakalenjin, unakuja kutupigia hapa kelele. Ameshinda nani? Pesa ya rais ndiye ameshinda, si Musalia. Musalia pia ni mwanaume kushinda. Hata Musalia ukiniweka na mimi si mimi namshinda. Ai, mimi namshinda. Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza, wewe nyamaza hapo naongea. Mimi kwanza nataka kupongeza His Excellency Right Honorable George Natembeya kwa kupigana vita na wale majamata. Rais William Ruto akakuogopa akakuweka ndani. Ati ndio huyu Ndakwa apite, lazima George Natembeya awekwe ndani. Sasa Seth Panyako, hiyo election ilifanyika hapo, ilikuwa tu lazima Ndagu apite ndio Seth Panyako anguke, lakini si mtoto wetu aliwekwa ndani ndio akapita. Sasa acha niwaambie nyinyi jamii yetu, safari ya kukomboa Waluhya haijazima, safari bado inaendelea. Sisi kama jamii ya Magharibi, kuna mtu alikuwa anajiita huko Papa wa Roma, Roma, Roma. Hapo kwa mlango yake ndio tulinyonga saa yuko. Na mwenye amenyonga ni huyo George Natembeya tu. Na mtu asikuja hapa kutuambia ati William Ruto sasa ati atashinda urais. My friend, wacha niwaambie, bado ndio tunapanga game. Tunapanga game. Na nyinyi mnajua tu mzuri sana. Rais William Ruto alikuwa ameweka machinery ya kupita hiyo kitu. Kama angetaka fair and free election, angeweka machinery yake wananchi waamue. Hawakuamua vile natakikana. Sasa nasikia mtu hapa anatupigia kelele ati Musalia, Musalia aheshimiwe. Wendeni mwambie huyo jamaa atafute chama. Chama ni ya Wakalenjin, unakuja kutupigia hapa kelele. Ameshinda nani? Pesa ya rais ndiye ameshinda, si Musalia. Musalia pia ni mwanaume kushinda. Hata Musalia ukiniweka na mimi si mimi namshinda. Ai, mimi namshinda. So mimi nataka tu kuambia jamii yetu, niko tu kwa jamii yetu. Unajua wengi wamekufa roho, ati sijui taa imezimwa ya Natembeya, ati sijui Natembeya hata fufuka tena. Wacha niwaambie, Joshua hakuna siku taa yake ilizimwa. Na Joshua alifika Canaan wakati Mwenyezi Mungu alichukua Musa akamweka hapo mbele aende Canaan. Musa alifika kwa mlima akakufia huko. Na sisi hii vita ya Western Region, nyinyi mnajua tu mzuri, watu ambao wataamua election ya 2027 ni jamii ya Waluhya. Na sisi kama jamii ya Magharibi, mimi nataka kuambia jamii yetu, tafadhali, chama ya ODM si chama yetu. Hiyo nayo nataka kuambia hapa. Hivi karibuni mtaona mtoto wetu sasa amesanya viongozi wote wa Western, wale wanafikiria kama yeye, wale wanafikiria kama yeye, na tutaongea sauti moja. So mtu asiwadanganye watoto wetu ati sisi tena tuende kufuata mtu mwingine. Joshua ako hapo mbele, George Natembeya yupo, na ni lazima tupige kura hapo, ama tutaendelea kutusiwa vile wengine wamekuja hapa wanatutusi wakisema Farouk Kibet ati ndio kingpin ya Waluhya. Hii madharau ndio tunataka kukomesha watoto wetu.
Na munisikie mzuri, omanye abantu abandi sabawuliranga ta. Abantu abandi sabawuliranga ta. Kama tunatafuta heshima, kama tunatafuta heshima kama jamii ya magharibi, it is 2027 ndiye taongea. Rais hiyo 2027 rais hatatumia pesa vile ametumia hii by election hii ndogo. Hawezi peana pesa Kenya mzima. Wacha niwaambie, hii ilikuwa tu test kidogo kuona kama George Natembeya ako na nguvu ama hana, lakini imeonekana kuwa our son ako na nguvu mpaka anatumiwa plain police officers wamweke ndani. So mimi nawasihi watoto wetu kutoka magharibi, hata kama Panyako ameanguka, sisi sauti yetu ilisikika, lakini nataka kuwarai 2027 George Natembeya akisema left, watoto wetu msiangalie nyuma. Tunataka tuache hao watu wa maji, tuache hao Wakikuyu wajipiganie kivyao, hata sisi tujipiganie kivyetu. Na watoto wetu mmekuwa mkilala kwa ODM.
Ah, wewe.
Mwenye ODM hayuko. Hiyo chama ya ODM tulizika na Raila, hakuna. Nawaambia hapa ukweli, jamii yetu tafadhali, namalizia, jamii yetu, namalizia. Wacha niwaambie watoto wetu sasa, saa hii safari imeanza ya kwenda Canaan na George Natembeya. Na mimi nataka kusema 2027 George Natembeya ndio rais, wengine wajipange.
Order, order, order. Kuja.